Lazima ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu uwe na adabu, ujue kila wakati wewe uko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Na hadhara ni nini? Hadhara ulama wanakuambia ni shuhudun makhsusun. Hadhara ni shuhud ambao kwamba yenye kuhusiwa. Falabdu madama yashhadu annahu baina yaday llahi fahuwa fi hadhratihi. Mja wakati wowote ajiona kuwa mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ukumbuke huyo uko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Fa in hujiba ani shuhud, huyu mja akapingwa na shuhud, ikawa hawezi kufanya kushuhudia kuwa uko yeye kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu, fahuwa kad kharaja min alhadhara walau kana fi jawfi alkaaba. Huyo ametoka katika hadhara ya Mwenyezi Mungu hata akiwa ndani ya Alkaaba. Kuna mtu yuko Kenya au yuko Tanzania, yuko Uganda, lakini uko karibu na Alkaaba, na kuna mtu uko kwenye Alkaaba lakini yuko mbali na Alkaaba. Mazingatio ni nini? Ni ile hudhur baina yaday Allah. Vipi hudhuri yako? Ukijiona kwa mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu, basi wewe ni mbora zaidi. Na saa nyingine utakuweko kwenye Alkaaba lakini hata habari huna. Uko na masimu, fanya biashara yako, uza hiki, wata hiki, hii bei yake fulani, uko katika hadharatillah. Ndio ule mmoja wali min auliya illahi, siku moja ameketi msikitini akanyosha miguu, akanyosha miguu. Mimi nakumbuka, mimi niko msikitini nimenyosha miguu mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi sina adabu, nafsi yangu wewe ni mbaya sana. Akaipa nafsi adabu mwaka mzima kufunga na kusimama usiku. We nafsi huna maana, wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu wanyosha mguu kweli? Waweza kunyosha mguu katika hadhara ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndo makamu muraqaba. Wewe ujipeleleze unalolifanya hatua yote, ujue fa innahu yarak, akuona wewe ukiwa peke yako, ukiwa kitandani kwako, ujue mimi niko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa choni, wewe ujue mimi Mwenyezi Mungu aniona, ndo aniona. Ukiwa umelala na mke wako, ujue mimi Mwenyezi Mungu aniona. Ndio watu akafika daraja kama Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu asema, mimi sikujaliwa kuona tupu yangu kwa kumuona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo macho nitaangalia tupu yangu kisha mimi najua Mwenyezi Mungu yuaniangalia? Wakioga huoga na nguo, wakilala na wake zao hulala na nguo, namna hiyo hiyo mambo yaendelea. Lakini wako katika makamu muraqaba. Ni makamu makubwa sana haya, na Mwenyezi Mungu twaomba atufikishe makamu kama haya. Na wenyewe wakwambia ukikithirisha sana kuleta dua Allahu shahidi, Allahu hadhiri, Allahu muttali'un alayya, ukaikariri sana dua kama hii, Mwenyezi Mungu hukufikisha katika makamu muraqaba.